Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia katika usajili ni Simba kumsajili mchezaji wa Kizimbabwe. Huyu si mwingine mchezaji ambaye ametokea katika klabu ya Platinum inayoshiriki ligi kuu nchini Zimbabwe, ambapo Simba waliweza kumuona katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika na kuvutiwa na kiwango chake. Huyu si mwingine ni Perfect Chikwende, ambapo tunaona mchezaji huyu kwa sasa ni mali halali ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kusajiliwa kwa dau la milioni 120 za Kitanzania. Sasa utata unakuja kwa mchezaji huyo kupata kibali cha ICT ili aweze kushiriki mashindano makubwa, kibali kile cha ITC, ambapo tunaona kwa upande mwingine kibali hiko kimekuwa ni ngumu kukipata kwa mchezaji huyu na huwezi kucheza mashindano makubwa ambayo yanatambulika kama una kibali kile cha ITC, ambapo kwa sasa unavyoambiwa klabu za Zimbabwe FC Platinum na Bulawayo Chief ziko katika mvutano kuhusu usajili wa Perfect Chikwende aliyetua Simba Sports Club na kupelekea kuchelewesha kutolewa kwa leseni ya kimataifa yani ITC ya mshambuliaji huyo aliyetua Simba Sports Club. Chikwende alisaini kandarasi ya miaka 2 na Simba wiki chache zilizopita, lakini bado hajapata ITC baada ya klabu yake ya zamani Bulawayo Chief kuandikia chama cha soka cha Zimbabwe kusitisha mchakato huo wakidai kwamba FC Platinum inapaswa kuwafidia kwa kuwa walimtoa kwa mkopo Chikwende kwenda Platinum. Yaani hapa story iliyopo ni kwamba mchezaji Perfect Chikwende hakuuzwa katika klabu ya Platinum bali alitolewa kwa mkopo akitokea katika klabu ya Bulawayo Chief na Platinum walimchukua kwa mkopo. Kwa hiyo wao wameweza kusitisha kile kibali cha ITC kisiweze kutolewa na wanataka wapewe fidia kutoka kwa klabu ya Platinum, ambapo Chikwende alipelekwa kwa mkopo FC Platinum kwa msimu wa soka 2019 na 2020, lakini kwa sababu ligi zilisimama kutokana na COVID-19, chama cha soka Zimbabwe kilitoa mwongozo kikifafanua kwamba mikataba ambayo ilikuwa haijamalizika mnamo 2020 inapaswa kuendelea hadi 2021, ambapo Bulawayo Chief wanadai wana haki ya kulipwa sehemu ya dau hilo la uhamisho ambalo Simba Sports Club waliweza kuwapa FC Platinum kiasi cha shilingi milioni 120 za Kitanzania. Kwa hiyo tunaona Bulawayo Chief ya kule Zimbabwe ndio wanaokwamisha sakata hili la mchezaji kupata kibali cha kucheza soka ambacho kibali hiko kinafahamika kwa jina la ITC, leseni ya kimataifa, na tunaona wao nao wanataka kupewa mgawanyo wa fedha kwa sababu Chikwende wanavyodai wao hakuwa mchezaji wa Platinum bali alitolewa kwa mkopo akitoka Bulawayo Chief na kupelekwa kule Platinum, na unavyoambiwa mkataba wake haukuweza kuisha kwa sababu COVID ilienda kuharibu mashindano hayo na mchezaji Chikwende akaendelea kuitumikia klabu ya Platinum. Kwa hiyo tunaona kwa sasa ni mvutano mkubwa, tunaona umeweza kuingia kuchelewesha mchezaji wa Simba Sports Club kutokupata leseni yake ya kimataifa ITC kwa ajili ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kama mambo yakiwa hivi hivi, basi huenda tukamkosa Chikwende katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup, kwa sababu mchezaji huyo ameweza kusajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba mashindano ya ndani, kwa sababu hataweza kucheza klabu bingwa kutokana na ishu ya kuichezea klabu ya Platinum ambayo iweza kushiriki klabu bingwa barani Afrika, na mtu haruhusiwi kucheza timu mbili kwa msimu mmoja katika mashindano makubwa. Kwa hiyo tusubirie tuone ni nini haswa. Je, Platinum wataweza kuwalipa Bulawayo Chief ile posho wanaoitaka ili mchezaji huyo aweze kuachiwa na kurudi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona watu wengi wanaombea ishu hiyo ifanikiwe. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi Platinum kutokuwapa Bulawayo Chief posho kidogo ya mchezaji Perfect Chikwende na kuhamisha usajili kutokupata kibali cha ITC cha mchezaji Chikwende. Tuambie unashauri vipi Platinum. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.